Wa TAG, shalom shalom. Sijasikia wenzangu wa TAG, shalom shalom. Hebu msalimie mwenzako, muulize upo tayari kwa ajili ya fursa? Muulize, mgeukie mwenzako, mgeukie. Mpe tano, mpe tano mwenzako, gonga tano. Mkumbatie mwenzako, mkumbatie. Mchumu, mchumu, mchumu. Njombe safi. DC wetu oye! Viongozi wa Njombe oye! Na mimi kwa MC Mboneke safi. Okay. Hatari, unajua nilivyokuja Njombe, mheshimiwa nimefurahi sana. Njombe kumbe kuna kuaga na utalii wa baridi maskini. Aisee, kweli Njombe kuna baridi. Just imagine, unajua nilikuwa leo hii tumeenda na, by the way nipongezeni, nina shamba Njombe, nimepata shamba Njombe. Nipongezeni jamani, nimepata shamba Njombe. Rasmi saizi naitwa Mboneke mkulima au yes. Kwa hiyo nilivyokuwa naenda kule shambani, kutokana na baridi niliwahi saa 11 ya usiku. Nikashangaa kumbe Njombe miti bwana haitembei kutokana na baridi, ukipanda kwenye gari imeganda tu ipo hivi. Hatari. Na nilichogundua Njombe bwana, kumbe hata mbu za Njombe hazienezi malaria. Zenyewe zikija ndani mwako hazikung'ati, zinatafuta tu sehemu yenye joto zikae. Hatari. By the way, sijaja peke yangu, nimekuja na mwalimu wangu Mr. Mkazi. Mr. Mkazi, popote ulipo njoo. Come on. Mr. Mkazi, mwalimu wangu huyo hapa. Anapokuja makofi kwake, njoo. Nenda pale mwalimu. Msipige kwanza, msipige kwanza tafadhali. Huyu ni mtu wa maana sana mwalimu huyu. Huyu ndo amefanya mimi nijue Kiingereza. How are you? Good morning. Okay, namleta kwenu jamani, namleta kwenu mwalimu Mr. Mkazi, makofi kwake tafadhali. Asante. Sema watu hawajakuzoea hivi. Zile fimbo ziko wapi?
Nashukuru jamani, Njombe kweli mna miti jamani.
Nimesema nijibu swali. Watu hawajakuzoea, zile fimbo ziko wapi?
Jamani, zile fimbo nimeziacha hotelini.
Hivi zile ni fimbo au kuni?
Zile ni fimbo na watu wa rasilimali misitu jamani, tutaonana baada ya hapa, mnisaidie za huku Njombe.
Okay, ngoja nikupe tu dakika chache tu wasalimia.
Nashukuru sana watu wa Njombe. Naitwa Mr. Mkazi, natokea Mbeya lakini tuko Dar es Salaam kule na mwenzangu. Mimi ni mwalimu wake huyu bwana huyu. Hakuna hesabu ngumu shuleni kama hesabu za maelezo. Mtafuatana na mimi hasa wale watu wa kilimo. Mwalimu alikuwa anaingia darasani anauliza swali. Mbuzi watano walikula ekari 7 za mahindi. Je, kila mbuzi alikula ekari ngapi za shamba la mahindi? Mimi nilikuwa niko darasani nimekaa kule nyuma. Nikasema hesabu za mbuzi haziwezi zikanishinda. Nikanyosha mkono nikamwambia mwalimu, kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Hivi umewahi kupigwa? Jamani, wale wenye magari ongeleni jamani. Unajua ukiwa huna gari unatembea tu barabarani, ni rahisi sana kuona watu wenye magari wanadharau. Unajua ile unatembea tu hivi. Sasa huyu mwenye gari anapita hapa, akinigonga atailisha familia yangu. Alafu amepita tu hapa unasema mimi siku nikiwa na gari sitawadharau watu wanaotembea kwa miguu. Mungu sio Asumani jamani. Unakutana siku umepewa tu lifti, umepanda mbele ya siti ya dereva. Unajawa na kiburi, unasahau kule ulikotoka. Unaona mtu anakatisha tu mbele, unasema sasa huyu tukimgonga atalaumu nani? Jamani, hongereni sana na nashukuru ni sana.
Hao. Basi kwa kuwa leo ni siku ya fursa, na mimi Mboneke, japo na mimi kupitia okay. Vijana oye! Vijana safi! Okay, vijana tusimame tafadhali. Kama wewe ni kijana simama. Simama kijana, chukua leso, shika leso, kijana shika leso, shika leso, kitambaa. Kama ni wa kike chukua kitambaa.
Vijana tusimame. Shika leso. Kama una leso shika, vua soksi, shika soksi. Kama una leso shika soksi. Okay, asante, tukae, tutajifutia jasho tukichoka, tukae. Asante vijana, namna hiyo. Watu wa maana sana. Okay, by the way, kupitia fursa za vijana wilaya ya Njombe 2024, na mimi ni miongoni mwa watu ambaye nimepata fursa. Makofi kwangu jamaa. Yes. Kwa hiyo mnavyoniona hapa MC Mboneke, pia mimi ni mkulima, alafu pia mimi nawakilisha sasa katika mazao yangu mimi hapa huwa nalima na mbolea ya Fomi. Si tayari mmesikiliza na nili mkurugenzi akizungumzia hiyo hapo mbolea. Basi kupitia sasa hizo hapo fursa, mimi ni balozi wa Intracom Fertilizer Limited. Makofi kwangu tafadhali. Asante. Bila kupoteza time, MC mwenzangu, mimi leo nipo likizo, nipo holiday. Take your time. Si nimepatia Kiingereza? Ai, mkuu wa wilaya na fly. Hi. Hi. Shalom, shalom. Asante.
Karibu.